Yes, kuhusu sakata la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa amewekwa katika headlines mbalimbali hapa nchini lakini pia nje za nchi kuhusu swala lake la uhamisho. Mwamba Clatous Chota Chama amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali lakini ikiwemo watani wao wa jadi Young Africans. Na za ndani kabisa ni kwamba Young Africans wameweza kumofa, yani wameweza kumpatia Clatous Chota Chama, wamemwahidi kiwango cha shilingi milioni 400 ambacho kitawekwa moja kwa moja kwenye akaunti yake kama ada ya uhamisho, kwa sababu Mwamba Lusaka mwezi wa ngapi mwishoni mwa msimu huu anamaliza mkataba wake, kwa hiyo atakuwa ni mchezaji huru. Kwa hiyo kiwango hicho cha fedha kitawekwa kwenye akaunti yake moja kwa moja, lakini pia pamoja na mshahara mnono ambao inakadiriwa ni milioni 15 kwa kila mwezi ambao Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama atakuwa akitumikia ndani ya viunga vya Young Africans. Kwa hiyo ni mambo ambayo kama Simba na uongozi wake wanajaribu kutafakari kwa kina sana ni namna gani ambayo wanaweza kumbakisha Mwamba wa Lusaka. Lakini ukijaribu kufuatilia interviews ambazo ameendelea kuzifanya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye anasema kwamba mchezaji yeyote ambaye Simba itakuwa na nia naye basi itambakisha. Tafsiri yake hii kauli ni kwamba kama Simba itaona kwamba haina nia ya kubaki na Mwamba Lusaka basi itaweza kumwacha. Kwa maana hiyo ni kwamba ukiunganisha na ile kauli ya Engineer Hersi ambaye amekuwa ni mtu hodari sana wa kuwania saini mbalimbali za wachezaji wakubwa nje na ndani ya nchi, anadai kwamba kuna mchezaji ambaye bango lake au picha yake itawekwa opposite na jengo kubwa lililopo hapa mjini ambapo ni Dar es Salaam, na jengo kubwa linajulikana ni lipi, na watani wa jadi kazi yao ni kukerana. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa namna gani ambavyo Yanga wanataka kuwakera Simba kwa kumchukua mchezaji. Sasa mchezaji huyo kwa kodi ambavyo inazidi kufunguliwa hadi sasa, ukijaribu kuangalia hata kwa wachambuzi wengine mbalimbali watakwambia tu kwamba ni Mwamba wa Lusaka ambaye hivi sasa dili lake linataka kukamilika, yani liko ukingoni sana. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba nadhani ni muda sahihi wa kuweza kutafuta au kuangalia jicho lao sehemu nyingine kupata Mwamba wa Lusaka mwingine na wasimtegemee huyu aliyepo, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Ndiyo zamani ilionekana kama vile Mwamba wa Lusaka ni alikuwa anasajiliwa Yanga lakini anacheza Simba. Mara hii mimi sidhani kama Mwamba wa Lusaka atasajiliwa Yanga lakini atacheza Simba. Mwamba wa Lusaka anaweza akasajiliwa Yanga na akacheza Yanga vile vile, lakini Simba kwa sababu mchezaji bado wanaye na mambo mengine wanaweza kuyafanya wao kama viongozi, na Simba pia anaipenda, na Mwamba Lusaka anaipenda Simba. Sidhani kama kitakachoweza kumbakisha pale ni mapenzi, kwa sababu katika interviews mbalimbali za Mwamba Lusaka ukijaribu kufuatilia alishawahi kusema kabisa yeye karia yake hajaja Tanzania kuweza kuburudisha watu, amekuja kutafuta pesa. Kwa hiyo chochote popote pale ambapo kuna pesa ambayo yeye atakuwa anahitaji na itakuwa inakizi vigezo vyake, basi atakwenda. Kwa hiyo Young Africans kama wataweza kuofa hicho kiasi cha fedha na Chama mwenyewe akaweza kulizia, basi Simba watabaki wakiwa wakimuona Chama akitumikia Young Africans, na wao watatakiwa kwenda kutafuta sasa chimbo jingine ambapo watakwenda kumpata Chama mwingine atakayewafaa katika msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Mimi jina langu ni Elisha Kibiriti, niko hapa kukuletea updates mbalimbali za michezo, lakini pia updates mbalimbali ambazo zitakuwa zikijiri